Ambao nao wana ndoto kama za Harmonize hapa nchini, ambao wako kwa maelfu.
Umepata nafasi ya kusikiliza, alikusikilizisha kidogo mziki au ndo utasikia hapa kwa mara ya kwanza?
Na tatizo moja na ugonjwa mmoja kwamba kila anachokitoa Harmonize mimi nakiona ni kizuri, nakifurahia. Kwa hiyo anisikilizishe asinisikilizishe, mimi bado naona kwamba ni kitu bora kinaingia katika, ndio maana ni mmoja wa wasanii bora hapa nchini.
Okay, Rais mwaka jana alitamani kumshuhudia akigombea, ni msanii ambaye yupo kwenye wizara yako. Vipi unaona akiingia kwenye uongozi, una lipi la kuongea kwenye hilo?
Na sasa hayo mambo ya kugombea tunaongelea leo kuhusu uzinduzi wa album, ni uamuzi wake yeye, kwa sababu hiyo ni haki ya kila Mtanzania. Hata wewe unaweza kugombea popote pale, tena ukaribisha Kyela, unaweza kuwa mbunge mzuri.
Mbunge Vido, mheshimiwa pia, lakini tunaona vijana wengi wanafanya investment sasa hivi. Tunaona muziki unakuwa ni sehemu ya kuingizia pato taifa. Kama waziri pia kumekuwa kuna malalamiko ya wasanii kuona kama mbona kama serikali haitupi nafasi kutuletea arena na nini na nini. Kwenye vitu kama hivi vinavyoendelea sasa hivi, pengine serikali ina nini cha kusema kwenye hiki kitu ambacho wasanii wamekuwa wakikiomba kwa muda mrefu?
Nimetoka kulieleza sasa hivi kwa wenzenu wa TBC hapa kwamba kumetokea mapinduzi makubwa katika tasnia ya muziki hapa Tanzania katika miaka hii 10 iliyopita, makubwa sana. Sasa haya mapinduzi ndio yamekuja kutuamsha kwamba kumbe tuna vipaji vya kimataifa hapa Tanzania, na vingi vimeshachomoka chomoza, lakini umeweza kuona ari na hamasa ya vijana wa Tanzania kwa sanaa ya hapa ndani ni kubwa sana. Mimi kinaniuma, sawa, tuna kumbi mbalimbali, lakini sio kumbi ambazo ziko designed kwa ajili ya muziki. Ndio maana unapigwa muziki, kuna mwangwi wa kutisha unapiga, ni kelele tupu, kwa sababu ukumbi ambao tunautumia sio wa muziki. Yeah, kwa hiyo mwangwi mwingi. Juzi hapa tulikuwa na Koffi Olomide. Mimi kwa kweli naomba niseme ukweli, sirudi tena kuja. Nimeumizwa masikio bila sababu, muziki umekwenda umetawanyika hovyo. Ukikaa sehemu mbaya sikio la kushoto linauma. Hatuna kumbi maalum za muziki. Ndio maana sisi tumeamua ndani ya wizara, nimetoa hiyo kazi kuanzia mwezi Januari kwa kamati maalum, wanawasilisha ripoti yao mwezi huu. Nafikiri kuanzia mwezi wa 4 tunaanza kwa kweli kazi ya ujenzi wa ukumbi maalum tunaita Arts and Sports Arena, ambayo inaweza ikatumika kwa njia hiyo hapa Dar es Salaam, ikachukua watu 50,000, 40,000, 30,000. Lakini sio Dar es Salaam tu, kuna maeneo mengine tunaangalia, lakini hatujengi sisi kama serikali, tunajenga kwa utaratibu wa PPP kushirikisha sekta binafsi, Arusha, Dodoma, Mbeya, Mwanza na sehemu zingine ambazo kunaonekana hamasa kubwa ya muziki ipo.
Nzuri. Labda hii issue kubwa sasa hivi inaendelea duniani ni issue ya corona. Wasanii wako labda wanatamani kutoka kwenda kufanya kazi nje na nini, lolote labda la kuambia hasa kwenye watu wako?
Ni kwa muda mrefu msanii hawezi kutoka nchini hapa bila kupata kibali cha BASATA. Na tumefanya hivyo sio kwa nia ya kumtawala msanii. Tulipoanza tulilaumiwa sana, oh, serikali gani? Lakini lengo letu kubwa ni kwamba huyu msanii anapotoka Tanzania anakwenda kule amebeba bendera ya Tanzania, ni balozi wa Tanzania. Kwa hiyo apokewe na ubalozi, ubalozi jue yupo hapa. Lakini sasa hivi baada ya kutokea ile dunia inaitwa corona, tumeongezea masharti zaidi. Anapoomba msanii kuondoka hatumzuii, lakini kitu cha kwanza lazima tukae na Wizara ya Afya kuambia mwenzetu anaenda nchi fulani. Wizara ya Afya inasema pana, huyu tunampenda, kule ataugua, tunamwambia. Lakini Wizara ya Afya ikisema kule hakuna shida, bado tunapiga simu kwenye ubalozi wetu huko, je, kuko salama? Wakisema salama, tunamwambia safari njema. Kwa nini? Ni kwa sababu huyu ni Mtanzania, tunamjali.
Mheshimiwa Waziri, na maswali mawili.
Ndio.
La kwanza kuhusiana na kijana wetu HARMONIZE. Baada ya kutoka tu WCB na kuamua kuunda kundi lake na kujitegemea na kujipatia ajira pamoja na kuajiri vijana wengine. Hii ni unaashiria nini kwa vijana hasa hao ambao wanaojitegemea na kuamua kwenyewe kujiendeleza na kupata kipato zaidi na kuisaidia taifa? La pili ni kuhusiana na swala la kipaji chao. Na tunafahamu kabisa ugonjwa huu wa corona upo katika nchi mbalimbali na Tanzania bado ugonjwa huu haupo na tunahitaji kuwepo nchini. Mheshimiwa Rais jana alitoa Agizo au tamko lake kuhusiana na watu mbalimbali kupiga, yani kusemea kupitia waendesha daladala pamoja na watu wengine. Jinsi kwa wasanii, kwa nini wasitengeneze nyimbo inayohusiana na muondoko kukemea?
Nafikiri la pili umelijibu mwenyewe. Hiyo ni kazi yangu na yako wewe kama mwandishi wa habari kuwahimiza wasanii na wanahabari wote kuliongelea swala. Nimeanza kuona mabadiliko makubwa kwenye TVs, nimeona kwenye runinga mbalimbali kuna matangazo sasa hivi yanaruka kila baada ya muda, radio kuna matangazo yanaruka, hata kwenye magazeti. Nafikiri sasa upande wa wasanii waanze sasa hata kutunga nyimbo nyingi tu za kutosha kuweza kuwakumbusha wananchi kwamba tuna dude hili litakuja kutumaliza tusipokuwa waangalifu. Lakini lingine nilikuwa naliongelea la HARMONIZE katoka WASAFI ni sawa, ni maendeleo mazuri, na kutoka kwake tusisahau alikotoka. Mimi naona kama WASAFI ni CHUO kizuri, kimemkuza, amekuwa, na sidhani kama WASAFI alikuwa na sera kwamba ukishakomaa unataka kuwa peke yako na usiwe peke yako. Amekomaa sasa HARMONIZE, yuko peke yake, na ndio kitu ambacho sisi upande wa serikali tunakiombea, tunakitarajia kwa vijana wetu kukomaa na kuweza kufanya nao kazi kama inavyoendelea, na huku WASAFI nao wanaendelea kutamba duniani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunajivunia sisi kama serikali.
Mheshimiwa, labda leo ni usiku wa HARMONIZE. Swali la mwisho, usiku wa HARMONIZE, ngoma gani ya HARMONIZE unaipenda sana? Wimbo gani wa HARMONIZE unaupenda sana?
Nazipenda nyimbo zake zote.